Kupanda kwa asilimia 0.6 katika halmashauri ya mji Njombe kutoka asilimia 11.8 hadi asilimia 12.4. Na wakati Donald Trump akishinda urais wa Marekani, balozi wa Marekani nchini Tanzania Dr. Michael Anton Baltasar amesema mshindi wa urais kutoka chama chochote nchini humo ataendeleza ushirikiano mzuri uliopo baina ya Tanzania na Marekani. Mengi zaidi, karibu ungane nami Sophia Kessy katika News Flash. Katibu wa NEC Itikadi na Uenezi na Mafunzo Amos Makalla amesema Chama cha Mapinduzi CCM kitatumia 4R za mwenyekiti wa CCM Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan kufanya kampeni za kistaarabu na kuheshimiana katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji. Amesisitiza kuwa viongozi wa wanachama wa CCM watakaopata fursa ya kuzungumza katika majukwaa ya kisiasa katika kampeni za uchaguzi huo watajikita kuelezea maendeleo yaliyofanywa na serikali ya Rais Dr. Samia katika ngazi ya vijiji, vitongoji na mitaa. Makalla amesema hayo jijini Dar es Salaam leo wakati akizungumza na maelfu ya wanachama na viongozi wa CCM wilaya ya Ilala kwenye ukumbi wa Mwigo Tabata, ambapo ametumia fursa hiyo kuelezea msimamo wa CCM kuelekea uchaguzi huo unaotarajiwa kufanyika Novemba 27 ya mwaka huu.
Niwaombe wana CCM nchi nzima, uchaguzi huu utaongozwa na 4R za Mheshimiwa Rais: uvumilivu, kuheshimiana. CCM inaahidi kufanya kampeni za kistaarabu, na tuviombe na vyama vingine, kampeni zitakapoanza, twendeni na 4R, tujenge hoja, tutofautiane kwa itikadi, lakini tuna Tanzania moja. Uchaguzi uiache Tanzania ikiwa moja ya amani na utulivu. CCM tunaposema hivyo tunamaanisha kwa mambo yaliyofanywa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, kila mwana CCM akipewa nafasi ya kuongea jukwani ataongea mambo mengi yaliyofanywa. Kwa hiyo kwetu sisi matusi hatakuwa sehemu yetu, kwetu sisi kejeli haitakuwa sehemu yetu. Tunao mambo mengi ya kueleza yaliyofanywa katika vijiji, katika vitongoji, katika mitaa. Niwaombe wana CCM twende katika mwelekeo huu.
Katika hatua nyingine, Makalla amempongeza makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu kwa kuelezea ukweli kuhusu chama hicho kushindwa kusimamisha wagombea katika kila eneo la uchaguzi na kusema kuwa Lissu amekuwa mkweli kuliko mwenyekiti wa chama hicho.
Jana makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu amesema wazi kwamba wao hawawezi kwa hali iliyopo kusimamisha mgombea kila sehemu. Na Tundu Lissu nampongeza kwa sababu amekuwa mkweli kuliko mwenyekiti wake. Mwenyekiti wake Mbowe aliita makamanda wote Dar es Salaam, akaambia tunakubaliana, kiongozi yeyote ambaye hatosimamisha mgombea katika kitongoji, katika kijiji, katika mtaa tutamfukuza. Nataka uwafukuze kwa sababu Tundu Lissu amekiri haiwezekani na hamjasimamisha wagombea kila sehemu. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake hawako tayari kushika dola. Maana dola haishikwi kwa kuweka wagombea wachache.
Hali ya maambukizi ya virusi vya ukimwi imetaja kupanda asilimia 0.6 katika halmashauri ya mji Njombe kutoka asilimia 11.8 hadi asilimia 12.4. Taarifa ya Joctan Myefu kutoka Njombe ndiyo ambayo ina undani zaidi.
Madiwani wa halmashauri ya mji wa Njombe wameibuka katika kikao cha baraza la madiwani wakitaka hatua zaidi kudhibiti maambukizi mapya na kisha kamati ya ukimwi kueleza mwenendo wa ugonjwa huo, ambapo imesema kundi ambalo linatajwa kuathirika zaidi ni kundi la vijana wenye umri wa kuanzia miaka 15 hadi 49, hivyo hatua zinapaswa kuchukuliwa.
Hali ya maambukizi ya VVU yamepanda kutoka asilimia 11.4 hadi asilimia 12.7. Kwa hiyo kwa takwimu hii mimi naomba nisipongeze.
Watoto ambao ni waathirika wakubwa kuanzia miaka 15 mpaka kuendelea, hawa watoto wanakuwa kwenye mihemko. Kwa hiyo watoto wanapokuwa kwenye mihemko, lazima wao wanataka kufanya nini? Kujaribu kila kitu, jaribu hata kinatokea.
Lakini kule wale wanaokuwa kuanzia miaka 9, 10, 11 na kuendelea mpaka 18, hapa katikati ukifuatilia vizuri ndio ambao wanaathirika sana sana kwa kuto kuwa na elimu, lakini pia kwa kutest mambo. Naomba kamati hii mnaporudi kwenye vikao vyenu vya kamati, hakikisheni mnaweka mikakati kabambe ya kuhakikisha mnawafikia hawa wakuzi pamoja na hawa vijana ambao wao ndio waathirika wakubwa.
Mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Njombe Dr. Jabir Sud anakiri kuwepo kwa ongezeko hilo na kisha kueleza kinachofanyika ili kudhibiti hali hiyo.
Vipimo vya HIV sasa hivi tunapima na kugundua maambukizi ya muda mfupi kwamba huyu ameambukizwa kwa muda wa karibuni, lakini huyu ameambukizwa kwa muda mrefu. Iliibuka swali kwamba maambukizi ya HIV yameongezeka kutoka 11.8 mpaka 12.4. Ni kweli hichi ambacho anakisema, hiyo sisi tunaita prevalence. Na prevalence ni unachukua watu ambao tayari wanaishi na maambukizi kwa kipindi chote, alafu unaunganisha na wale ambao ni wamepata maambukizi mapya.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Njombe Elaston Pete amesema kiwango cha maambukizi kinaongezeka kwa sababu kundi kubwa la vijana limetumbukia kwenye matumizi makubwa ya pombe, na kisha kueleza mpango wake wa kuweka ATM za kondom katika maeneo yote yenye mikusanyiko mikubwa.
Utoaji wa elimu kwa kundi hili la vijana waweze kufahamu madhara ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini jambo la pili ni kuwaandalia michezo mbalimbali ili wajikeep busy, ili kuhakikisha kwamba wasio na fikra ya kwenda kwenye hizo ngono zembe. Lakini changamoto kubwa ni swala zima la pombe. Kijana akishakuwa amelewa pombe, dhana ya kufikiri umuhimu wa kondomu huwa inahama.
Kutoka Njombe, Joctan Myefu.
Naam, asante sana Joctan Myefu kwa taarifa hiyo kutoka Njombe. Serikali imesema imedhamiria kuona mipango na maamuzi mbalimbali inafanyika kwa kuzingatia takwimu sahihi katika kuboresha hali ya maisha ya Watanzania. Kutoka Dodoma, huyu hapa ni mwanahabari wetu James Bunuma akisimulia taarifa hiyo zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na naibu waziri ofisi ya Rais mipango na uwekezaji Stanislaus Nyongo wakati wa uzinduzi wa kitabu cha pato la mkoa wa Dodoma, ambapo amesema ni muhimu kitabu hicho kitumike vyema kuwavutia wawekezaji mkoani humo.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imedhamiria kuona mipango na maamuzi ya serikali katika ngazi zote nchini yanatolewa na kufanyika kwa kuzingatia takwimu sahihi. Hii itarahisisha serikali kufanya maamuzi na kupanga mipango yenye tija kwa maslahi mapana ya wananchi wake katika kuboresha hali ya maisha wa Tanzania. Kitabu hiki pia kitawezesha kuhakikisha maamuzi shirikishi katika ngazi zote yanafanyika.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule amesema pato la mkoa limeongezeka toka trilioni 3.4 mwaka 2017 hadi trilioni 5.4 mwaka 2022, inaonyesha pato hilo kuongezeka kwa kasi, huku akitoa wito kwa wananchi kuwekeza kwa kutumia takwimu hizo za kiuchumi ili kupata tija.
Mkoa tunakadiria kuongeza pato kutoka shilingi trilioni 5 mwaka 2022 hadi kufika trilioni 7 mwaka 2025. Ili kufikia lengo hili, mkoa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo waliopo hapa, tutajadiliana na kutoa mapendekezo ya nini kifanyike ili tuweze kufikia malengo hayo.
Awali, mtakwimu mkuu wa serikali Dr. Albina Chuwa amesema kuwa mkoa wa Dodoma umeendelea kufanya vizuri kutokana na pato la mtu mmoja mmoja kufikia wastani wa 1,800,000.
Mkoa wetu wa Dodoma, Mheshimiwa mgeni rasmi, unaendelea kufanya vizuri sana katika pato la mtu mmoja mmoja ndani ya mkoa huu wa Dodoma. Kwa takwimu hizi ambazo tulizikusanya mwaka 2022, Mheshimiwa mgeni rasmi, pato la mwananchi wa mkoa wa Dodoma kwa sasa umefikia kwa mwaka 2022 ni 1,800,000. 1,800,000 ndio wastani wa pato la mwananchi wa Dodoma kwa mwaka.
Kutoka jijini Dodoma, James Bunuma.
Naam, asante sana James Bunuma kwa taarifa hiyo kutokea Dodoma. Wakati matumizi ya kemikali ya viuatilifu yakitajwa kuongezeka kwenye uzalishaji wa mazao ya kilimo pamoja na shughuli mbalimbali za kijamii na kiuchumi, Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS kimesema iko haja kwa timu ya wataalam kufanya tafiti ya matumizi ya kemikali hiyo ili kunusuru afya za watumiaji. Shughuli za kilimo, ufugaji pamoja na utunzaji wa mazingira ni miongoni mwa vitu vinavyotajwa kutumia kwa kiasi kikubwa viuatilifu ili kulinda shughuli hizo dhidi ya magonjwa nyemelezi, jambo linaloumiza vichwa vya wataalamu wengi kutokana na athari za matumizi ya viuatilifu kwa afya ya binadamu na mazingira. Kuendelea kuwepo kwa hali hiyo kunatoa mwanya wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS kufanya tafiti inayojikita kuangalia athari za matumizi ya viuatilifu, hatimaye kutafuta njia mbadala itakayotumiwa ipasavyo kutoa madhara ya afya, kama anavyoeleza makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Apollinary Kamuhabwa na mhadhiri mwandamizi Dr. Vera Ngowi.
Magonjwa ya mazao, wanyama yanabadilika na magonjwa ya binadamu yanabadilika, na baadhi haya magonjwa yanatibiwa na kutumia viuatilifu. Sasa vimezunguka sahihi, tunaenda kupata tatizo la mwingiliano kati ya matumizi ya viuatilifu lakini na matatizo ya tabia nchi. Kwa hiyo tafiti zimeonyesha, zimefanyika katika maeneo mbalimbali na tutapata majibu na mapendekezo. Sasa niseme sisi hapa Chuo Kikuu cha Muhimbili tunafanya tafiti mbalimbali katika masuala ya afya, na kwenye upande wa viuatilifu nilikuwa naambia wenzangu ni eneo ambalo kama limesahaulika kidogo. Tumeanza kuainisha maeneo ambayo tunahisi hatujatendea haki kufanya tafiti za kutosha katika maeneo hayo.
Na madhara ya afya ambayo yametufanya sisi haswa kukutana leo ni yale ya muda mrefu, yale ambayo yanatokea, kwa mfano saratani, kisukari, watu ambao wanapata presha, watu wanapoteza uwezo wa kuzaa. Vyote hivyo vinahusishwa na viuatilifu. Kwa hiyo tunajaribu kuongea leo na Wizara ya Afya pamoja na wanasayansi wa afya ili tuliangalie hili tatizo, tuweze kufanya tafiti kujua mchango wa viuatilifu kwa uhakika kwenye haya matatizo niliyoyataja ambayo yanawapata watu ya muda mrefu ni kiasi gani.
Kufuatia hatua hiyo, serikali kupitia Wizara ya Afya nayo kwa nafasi yake ikaelezea utayari wa kuunga mkono ajenda ya kukabiliana na matumizi ya viuatilifu vyenye athari katika jamii, kama anavyobainisha mkuu wa afya kazini Wizara ya Afya Dr. Joseph Birango.
Hapa Tanzania viuatilifu vinatumika katika shughuli mbalimbali za uzalishaji, lakini pia katika kukabiliana na magonjwa mbalimbali. Tunatumia viuatilifu kwenye uangamizaji wa viluilui vya mazalia ya mbu kwenye mazingira yetu. Hivyo basi matumizi haya yana faida, lakini kwa wakati mwingine yakitumika vibaya yana tatizo. Na matatizo yanakuja wapi? Sasa matatizo yanakuja kama tutazingatia matumizi sahihi ya viuatilifu hivi, hasa kwenye uzalishaji wa chakula, kwa maana wengi tunaona tunatumia viuatilifu kwenye nyanya, vitunguu, mboga mboga, mifugo, lakini pia na shughuli nyingine. Sasa viuatilifu vina maelekezo. Maelekezo yale yanapaswa kuzingatiwa na wananchi ili kuhakikisha kwamba afya ya jamii inalindwa katika matumizi hayo, lakini pia uzalishaji ufikiwe.
Na baada ya kuangazia taarifa hiyo, sasa ni wakati wa kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Donald Trump ameshinda uchaguzi wa urais nchini Marekani kwa mwaka 2024. Trump ameibuka mshindi baada ya kumshinda mpinzani wake kutoka chama cha Democratic Bi Kamala Harris. Mgombea huyo wa Republican alipata ushindi mnono dhidi ya Kamala Harris unamruhusu kurejea katika kiti cha urais wa Marekani. Trump ambaye alishinda uchaguzi wa mwaka 2016 na kupoteza ule wa mwaka 2020 alichukua uongozi mbele ya Harris ambaye alichukua nafasi ya Joe Biden kama mgombea wa Democratics zaidi ya siku 100 zilizopita. Kulingana na makadirio, Trump alishinda katika majimbo muhimu ya North Carolina, Georgia, Pennsylvania na Wisconsin ambayo yalimruhusu kupata kiwango cha chini ya kura 270 za uchaguzi ambazo zilimrejesha kwenye kiti cha urais. Huu ni ushindi mzuri sana kwa watu wa Marekani ambao wanawezesha kuifanya Marekani kuwa kubwa tena, Trump alisema kabla ya uthibitisho rasmi alipojitangaza kuwa mshindi katika hotuba yake huko Florida mbele ya wafuasi wake akizungukwa na familia yake na mgombea mwenza Senator DJ Vance. Tutaisaidia kuponya nchi yetu, alisema mwanachama huyo wa Republican mwenye umri wa miaka 78. Marekani imetupa mamlaka ambayo haijawahi kushuhudiwa na yenye nguvu, aliongeza.
Tukisalia hapo hapo katika masuala ya Marekani, balozi wa Marekani nchini Tanzania Dr. Michael Anthony Bartelsar amesema mshindi wa urais kutoka chama chochote nchini humo ataendeleza ushirikiano mzuri uliopo baina ya Tanzania na Marekani. Amesema Tanzania ni nchi muhimu katika mashariki na duniani kote, na hivyo ni muhimu kwa Marekani kuendeleza na kukuza ushirikiano wake na taifa hilo. Balozi huyo wa Marekani nchini Tanzania amesema hayo mkoani Dar es Salaam mbele ya waandishi wa habari katika tukio la kufuatilia ama la ufuatiliaji utolewaji matokeo ya uchaguzi huo wa urais wa Marekani.
The U.S. and Tanzania have had a close relationship with Republican presidents and with Democratic presidents. George W. Bush was a Republican president. Phenomenally close relationship with Tanzania. John F. Kennedy was a Democratic president. Phenomenal relationship with Tanzania. Barack Obama, phenomenal, and it goes on and on and on. So my expectation would be that the U.S. will continue to have a strong working partnership with Tanzania because Tanzania is so important to East Africa and so important to the rest of the world.
Naam, na hiyo ndio tamati ya News Flash kwa wakati huu. Jina langu ni Sophia Kessy, endelea kusikiliza Clouds FM.